Shule ya awali na msingi mchepuo wa Kiingereza Holly Land, mamlaka ya mji mdogo wa Makongolosi, wilaya ya Chunya mkoani Mbeya, inayomilikiwa na Lawena Nsonda almaarufu Baba Mzazi, imefanya mahafali ya nne ya kuhitimu watoto darasa la awali. Mgeni rasmi akiwa ni Emmanuel Mbasha, mchimbaji wa madini na mlezi wa waimbaji wa nyimbo za Injili nchini.
Yes, naitwa Emmanuel Mbasha, ni mwimbaji lakini mfanyabiashara wa dhahabu, na namtukuza Mungu kwa tukio la leo ambalo tumefanya limefana sana. Tumefanya mahafali ya watoto katika shule ya Holly Land hapa Makongolosi. Kimsingi hafla imeenda vizuri sana, imefana sana, kila kitu kimekuwa kizuri sana. Lakini pia mimi kama mgeni rasmi wa sherehe ya leo nimeelezwa kumekuwa na changamoto mbalimbali ambazo zimekuwa shuleni ikiwemo fensi, vyumba vya walimu vya kulala, vyumba vya wanafunzi. Lakini pia shule haijengwi na mtu mmoja, inajengwa na wazazi wote kwa kujitoa kwa kila mtu. Basi mimi nimechangia nilichoweza kuchangia na wenzangu wametoa, tumepata pesa tulizozipata kwa ajili ya kujenga shule yetu nzuri kabisa ambayo iko Makongolosi, ambaye mmiliki wake amepewa maono na Mungu kwa ajili ya watoto wetu wote ambao sasa hivi wanatoka sehemu zote kuja kusoma hapa. Ukumbuke shule hii imefanya vizuri sana kiwilaya, kimkoa, kikata mpaka mbele kitaifa. Na bado tutaendelea kufanya vizuri sana. Kwa tuunge mkono jitihada za shule yetu kama wazazi wote Tanzania. Mungu awabariki sana. Karibuni Holly Land.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa shule Lawena Nsonda amesema ushirikiano baina yake na watumishi ndio chanzo cha mafanikio.
Mkurugenzi wa shule ya Holly Land Pre and Primary English Medium School, shule iliyopo mji mdogo wa Makongolosi Chunya. Kwanza kabisa tunamshukuru Mungu kwa kuwa amekuwa akiongeza wanafunzi siku badala ya siku, lakini ukiangalia kama mwaka jana darasa la 4 tu wanafunzi ambao tuliweza kuwakataa hatukuanza nao sisi zaidi ya wanafunzi 50. Hiyo tunaonyesha jinsi gani ambavyo Mungu yuko pamoja na sisi. Kwanza kabisa, ndugu mtangazaji, tunamtanguliza Mungu kwanza, alafu mambo mengine tunasema baadaye. Hivyo basi watoto tunawalea vizuri katika maadili ya kiroho, lakini tunalea katika maadili ambayo wanakuwa na tabia nzuri. Hata wakirudi nyumbani wazazi wanawashangaa. Lakini walimu pia hapa shuleni ni cheni moja. Kuanzia mtu wa getini, mpishi, mtu wa usafi, mtu wa hosteli na mimi mkurugenzi. Ukifika hapa huwezi ukajua mkurugenzi ni nani, mwalimu ni nani, mpishi ni nani. Wote tunashirikiana kwa pamoja. Tunapovuta kamba moja, basi mafanikio lazima yawe makubwa zaidi na zaidi. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho kinapelekea kwamba ufanisi wa shuleni kwetu uweze kuwa mzuri. Lakini kama ulivyoona watoto wadogo kabisa wale, wanatiririka Kiingereza, Kizungu kabisa, kiasi kwamba hata wazazi wanashangilia. Hiyo yote kuonekana jinsi gani ambavyo walimu wanajituma sana kwa ajili ya kazi hii ya kuweza kufundisha, ndugu mtangazaji. Na hapa shuleni sasa kitu kilichotuleta, unaona hapa tuna michezo, lakini ile michezo hata watoto hawadili nayo kwa sababu muda mwingi wako kujisomea. Kwa mfano saa 12 wapo darasani, wakishatoka saa 1 wanakunywa chai, lakini ikifika saa 4 wakishasoma chakula cha jioni kile wakishakula, baadaye wanaingia darasani mpaka saa 3 ya usiku wanaenda kulala. Kwa hiyo muda mwingi ni kujisomea, na walimu ndicho kitu wanachojifunza kwamba kuwafundisha watoto kwa bidii na maarifa yote, ndugu mtangazaji. Bila shaka mambo yanakuwa mazuri. Lakini niseme kwamba wazazi watujaribishe, waone jinsi gani ambavyo shule yetu inafanya vizuri. Unajua ndugu mtangazaji, ukiangalia katika vyombo mbalimbali vya habari utaona jinsi gani ambavyo maadili yamebadilika sana ya kulea watoto. Kwa hiyo kama sisi shule yetu tunalea maadili mazuri, watoto na wazazi wanafurahi, hivyo watoto wanajengeka vizuri, hata kisha kuwa mtu mkubwa atakuwa na maadili mazuri.
Asante. Kwa majina naitwa Yona Zakaria Mwakalenga, ni mkuu wa shule ya awali na msingi Holly Land. Shule hii inapatikana mkoa wa Mbeya, wilaya ya Chunya, katika mji mdogo wa Makongolosi. Shule yetu ni ya mchepuo wa Kiingereza na inatoa huduma ya bweni na kutwa. Shule yetu inaongozwa kwa misingi ya kidini, kwa maana ya kwamba tunawafundisha watoto wetu maadili mazuri waweze kumjua Mungu. Shule yetu inafanya vizuri kwenye upande wa maendeleo ya kitaaluma. Kwa mfano kwenye mtihani wa taifa wa mwaka jana, kwa maana mwaka 2021, mtihani wa taifa darasa la 4, shule yetu ilikuwa ni ya kwanza kitaifa kati ya shule 3997. Kwa hiyo unaweza ukaona shule yetu inafanya vizuri kwenye upande wa taaluma, lakini pia shule yetu historia yake ilianza mwaka 2019 ikiwa na wanafunzi wawili pamoja na mwalimu mmoja, lakini na vyumba viwili vya madarasa na ofisi moja.
Lakini mpaka tunavyoongea na wewe leo ndugu mtangazaji, mwaka 2022 shule yetu ina jumla ya wanafunzi 357, ina vyumba 10 vya madarasa, ina ofisi 4, ina mabweni mawili makubwa kabisa ya kisasa, ina ukumbi mzuri wa kulia chakula kwa ajili ya watoto na kufanyia mikutano pamoja na shughuli nyingine. Lakini shule yetu pia inafanya vizuri kwenye upande wa taaluma, lakini pamoja na upande wa maadili. Lakini sasa ni wito wangu ni wakaribishe wazazi wanaopatikana mikoa yote Tanzania nzima kwa ujumla waweze kuwaleta watoto katika shule hii ya awali na msingi Holly Land inayopatikana mji mdogo wa Makongolosi, kwa sababu ina kila sifa ya kumfanya mtoto aweze kufanya vizuri kwenye upande wa taaluma, lakini pia kwenye upande wa maadili ya kawaida. Kwa hiyo niwakaribishe wazazi, nafasi bado zipo za kuhamia, za kujiunga kwa watoto wanaoanza darasa la awali, darasa la kwanza, lakini kwa madarasa la kwanza, darasa la pili, darasa la tatu na darasa la tano, nafasi za kuhamia zipo. Niwakaribishe sana wazazi katika shule hii ya awali na msingi Holly Land inayomilikiwa na mjasiriamali mdogo mdogo tu ndugu Lawena Nsonda maarufu kama Baba Mzazi, ambaye anatoa kama huduma, sio kama biashara. Kwa hiyo shule hii imeanzishwa na huyu mjasiriamali ndugu Lawena Nsonda kwa lengo la kutoa huduma kwa wanajamii. Ukiangalia ada zetu ni nafuu kabisa na ni rafiki kwa kila Mtanzania. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwakaribisha Watanzania wote, wazazi wote wa maeneo mbalimbali, pande zote za nchi yetu ya Tanzania waweze kuwaleta watoto shule ya awali na msingi Holly Land. Ni sehemu sahihi, ni sehemu nzuri, ni sehemu inayovutia kwa ajili ya elimu kwa mtoto.
Ninaitwa Aneti Ngusa, niko hapa kumwakilisha mtoto wa kaka yake na rafiki yangu anaitwa Esther. Ninajisikia hata mimi amani kwa sababu mtoto anajifunza vizuri, maadili ya Kisabato yako hapa ya kidini, elimu ya kidunia inapatikana hapa kwa uzuri. Kwa hiyo Holland School ni shule moja nzuri sana. Kwa hiyo basi napenda kuomba wazazi wenzangu tuwalete watoto wetu hapa waweze kupata elimu bora yenye malezi bora.
Majina anaitwa Cleophas Claudius Mfukwe, anatokea Potamela, Songwe. Changamoto ya kumleta mtoto hapa katika shule ya Mzee Lawena hapa Makongolosi, mamlaka ya mji mdogo, ni kutokana na ubora wa shule yenyewe jinsi ilivyo, pia hata ufundishaji uko vizuri. Kwa hiyo kama wazazi sisi tumefurahia na hiki ambacho kinaendelea katika shule iliyopo kwenye mamlaka ya mji mdogo wa Makongolosi.
Hakuna Bwana. Cheza cheza cheza. Hakuna Bwana. Haleluya. Niambie nijue. Ukitaka furaha kwa Yesu, sema kwa nani? Kwa Yesu. Kwa Yesu. Hey, hey, hey. Ukitaka furaha kwa Yesu, sema nani? Kwa Yesu. Amen. Malaika waimba haleluya, nasi pia twasema hosana. Kwa shetani hatwendi, tunakataa, tunakwenda mbinguni kwa Baba. Ni furaha na nderemo, vifijo, twaimba haleluya, twamsifu Bwana. Tumeokoka Kwa neema ya Yesu kazi za shetani zote tumekanyaga. Shukrani tunakupa Mwokozi, wana wako twapiga makofi kwa baraka unazotubariki. Tunang'aa ghadhabu ya nchi. Ewe ndugu yangu usiyeokoka, njoo kwake Mwokozi utubu madhambi, na mapepo pia yakemewe yatoke kabisa, twenzetu mbinguni. Huna haja kuuliza maswali, kila kitu mbona kipo wazi. Ukiokoka na kwenda mbinguni, usipokoka na kwenda motoni. Injili ya Yesu tunayohubiri kwa mwanadamu, ndani ya Yesu tamkolea, lakini tuimbe wote, twende. Amen. Kwa nguvu. Twende. Makamanda wa Yesu Kristo tunaungana, tunamtukuza Masia Jehova Shama. Malaika wanasema haleluya, sema hosana. Makamanda wa Yesu Bwana Yesu asifiwe. Cheza, cheza, twende, twende.